Washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Bungoma wamejitokeza ili kuimarisha afya miongoni mwao ni wahudumu wa afya KutokaMashinani kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Stage Media. Wamejitokeza kuangazia masuala ya kuwahimiza akina mama wajawazito kujitokeza kupata huduma za kliniki pamoja na kukomesha mimba za mapema miongoni mwa wasichana.
Afya mashinani ni swala ambalo wengi wamekuwa wakipuuzilia mbali, haswa mapokezi ya huduma za kliniki kwa kina mama wajawazito.
To improve primary healthcare services by upgrading and expanding our level 1 and 2 facilities, which mainly consist of local clinics and dispensaries. These facilities serve 80% of our population.
Kutokana na hili, shirika lisilo la kiserikali la Stage Media limewahamasisha washikadau mbalimbali kuimarisha afya mashinani.
The issues that our mothers and children face together with our service providers when it comes to making sure they reduce the maternal mortalities within the county. So as the project, we are coming in to make sure that we strengthen the referral systems within the county to make sure we reduce the delays that results to maternal mortality.
And about the perinatal deaths, on a quarterly basis, we have a total of 300 averagely. So as a way forward, or to address the issue of mothers dying, the issue of babies dying, we need to start at the community level.
Miongoni mwa vikundi vilivyofaidika ni kikundi cha wahudumu wa afya wa kujitolea almaarufu CHVs ambao wamepokea mafunzo ya jinsi ya kukabili afya mashinani.
Our work as community health volunteer basically is just to create awareness within the community on health-related problems, to be maternal care, diseases like malaria, and so many other things.
Tunafuatilia sana kuona ya kwamba vijana ambao wanapata mimba kwa saizi ni wengi, lakini serikali haijaangazia, na sisi kama wanaume, hasa vijana wengi ndio wanatunga wasichana mimba, lakini wanaepa majukumu ya kuona ya kwamba hawa wasichana mwenye anatunga mimba maisha yake yatakuwa baadaye.
Kaunti ya Bungoma imerejelewa kama miongoni mwa kaunti zilizorekodi idadi kubwa ya mimba za utotoni, swala ambalo linakosesha usingizi washikadau hawa wa kupiga vita dhidi ya ongezeko ya mimba za utotoni. Lakini hili sio pingamizi kwao kuendelea kuweka mikakati kabambe ya kuzuia jinamizi hili.
Ningependa kuambia waume wenzangu tukuwe na uwezo na tukue pia sisi tukue able kusaidia kina dada na wamama ili waweze kupata huduma za family planning.
Na sisi kama washikadau ama sisi kama wanaharakati wa Ramka, saa hii tunajipanga kufanya kuingilia mambo na CIDP, the County Integrated Development Plan, na tutaandika memos na tutatuma watu tofauti katika kila sub county, na hii memo tutakuwa tuna address ili waweze kukua come up na vitu kama youth friendly centers. Youth friendly centers ikuwe ni one stop shop yenye huyu mtoto mdogo ama huyu kijana akienda mahali pale anaweza pata kila aina ya service katika hiyo one stop shop penye ataenda.
Kwa sasa takribani wahudumu 40 wa mashinani wamepata hamasisho kupitia shirika la Stage Media. Dishon Amanya, LookUP TV, Bungoma.
Na